Yangu mimi napitia wakati mgumu hivi ninavyoishi na mke wangu.
Da.
Rukia amekuwa mwanamke ambaye sio msikivu. Kila nikimwambia kitu mara kapitia huku karudia huku. Yaani nawezi amini bro. Toka jana hajarudi hapa nyumbani.
Hivi itakuwa yuko wapi ama itakuwa ameenda wapi?
Sijui. Yaani sijui, yaani ni mwanamke fulani ambaye amekuwa jeuri yani. Alafu mimi bro, mimi sinaga mkono wa kumpiga mwanamke.
Mwanamke apigwi kweli. Ila tambua hayo matatizo ambayo uko nayo wewe, kila mmoja yuko nayo. Ila swala la ndoa siwezi kuliingilia kiukweli. Siwezi kabisa kuliingilia swala lenu personality. Ndoa mimi niingie kati, siwezi kabisa.
Mimi nimekushirikisha kwenye hili kwa sababu we ni baba sasa hivi. Una mke, una mtoto, umeelewa?
Ndiyo.
Lakini yani mi naona kama sijui nimejiforce kuwahi kuoa. Yaani sijui kwa sababu ya maisha, hata sielewi kwa nini bro.
Unapaswa kutuliza akili kwanza. Yaani unapaswa kutuliza akili kwa umakini sana. Ama utakuja kushangaa kinachokutokea mbele. Yale yale.
Mke wangu. Hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi sasa hivi? Hivi mwanamke ni wa aina gani? Mwanamke mbona ufadhiliki? Kila siku tunaongea kitu kimoja tu. Nishakwambia mke wangu, hem tulia hapa nyumbani tujenge maisha. Lakini leo hii umetoka hapa toka jana. Unarudi sasa hivi asubuhi. Wewe unanichukuliaje mimi?
Mume wangu, naomba nisamehe. Kweli jana sikulala ndani. Nilipata mwanaume. Nikaenda kulala naye, ila yule mwanaume niking'ang'anizi mume wangu. Nimeshindwa kuchoropoka kuja huku nyumbani. Naomba nisamehe.
Yaani Rukia, huna aibu. Tena unaniambia kwamba umelala kwa mwanaume. Sikilize, mimi sitaki kugombana na wewe. Kwa ufupi nishakuchoka. Nimekuchoka. Beba kilicho chako uondoke.
Sawa mume wangu, mimi naondoka. Ila nilipoenda huko nilikuwa na shida na 300,000 kwa yule mwanaume. Kanipa milioni 2. Hiyo milioni 2 nilikuwa nataka tulipe kodi, nyingine nikufanye biashara yako ya genge. Ila sawa, acha nipe.
Subiri kwanza mke wangu. Msikilize basi. Kwa hiyo hiyo milioni 2 unayo au?
Ipo kwenye pochi.
Basi akapumzike mke wangu. Utakuwa umechoka sana.
Kachoka kweli. Vipi mkulungu, mbona umelegea kama mlenda?
Achana na maisha yangu.